Wa mithalu thalith, na mfano wa tatu, Ar-Rahman. Ataja mfano wa tatu wa jina la Allah subhanahu wa ta'ala ambalo ni Ar-Rahman. Ismu min asma'illahi ta'ala, nalo ni jina miongoni mwa majina ya Allah hali ya kuwa ametukuka. Ar-Rahman, neno hili au neno jina hili Ar-Rahman limetajwa katika Qur'ani mara 57. Ile Al-Alim mara ngapi tumesema? 157. Hili mara 57. Kwa hiyo limezidiwa mara 100 na Al-Alim. Ar-Rahman limetajwa katika Qur'an mara 57, wa huwa dhu rahmati shamila. Kisha anasema ismu min asma'illahi ta'ala mutadhamminun lirahmati alkamila, ni jina miongoni mwa majina ya Allah hali ya kuwa ametukuka lenye kukusanya rahma iliyokamilika. Ukamilifu wa rahma upo ndani ya jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema allati qala anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rahma ambayo amesema kuhusu rahma hiyo Mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lallahu lallahu, اللام هذه لام الابتداء وهي لا اللام التي تدخل على المبتدا توكيدا, ni lamu ambayo inaingia kwenye mubtada kwa ajili ya kutilia mkazo. Sawa. Kwa ukisema la zaidun qa'im, maana yake uakidu anna zaidan qa'im, tilia mkazo. Sawa. Kwa lallahu, kwa hakika Allah, arhamu biibadihi, ni mwenye kuwahurumia zaidi waja wake, min hadhihi, kuliko mwanamke huyu, biwaladiha, anavyomhurumia mtoto wake. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ameelezea, ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamkusudia sema yani umma sabiyin wajadathu fi sabi, anamkusudia yule mama yule mtoto, mama ambaye alimpata mtoto wake katika mateka, vita, kupiga na kupiga huku na huku, mtoto kapotea, hajui yuko wapi. Mama amempoteza mwanawe, hamjui mtoto wake amekwenda wapi. Mara akamuona yuko katikati ya mateka, akenda pale, asema fa akhadhathu, akamchukua, wa alsaqathu bibatniha, na akamgandamiza na tumbo lake, akamkumbatia kabisa, wa arda'athu, na akamnyonyesha. Baada ya kumpata mwanawe katika hali hiyo, akawa amemkumbatia anamnyonyesha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, Allah subhanahu wa ta'ala ana huruma zaidi kwa waja wake kuliko huyu mwanamke anavyomhurumia mtoto wake. Yani mama na mwanawe mchanga, namna alivyokuwa na mapenzi na huruma, si kitu hiyo. Ha? Rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa zaidi kuliko rahma alionayo huyu mama kwa mwanawe. Hii inathibitisha kwamba mama ana huruma zaidi na mwanawe katika watu, katika viumbe, bali hata katika si wanadamu tu, mpaka katika wanyama. Hataki mtoto wake aguswe kwa baya lolote. Lakini pamoja na hivyo, hiyo rahma na huruma alionayo huyo mama kwa mwanawe si chochote, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika rahma zake mmoja ndiyo aliyeiweka katika ardhi, na kwa rahma hiyo viumbe wanahurumiana. 99 amebaki nazo yeye mwenyewe. Hivi watu wanavyohurumiana, wamhurumia mtoto wako, mtoto amhurumia baba yake, amhurumia mama yake, amhurumia ndugu yake, watu wanahurumiana, fulani kapata hivi mpaka walia, kwani wasikitika. Huruma hiyo Ni ile moja aliyotoa Allah akawapa viumbe wagawane, wahurumiane. 99 ni zake yeye zilizobaki. Kwa hiyo ana huruma kiasi gani Allah subhanahu wa ta'ala? Yeye ni arhamur rahimin, ni mwenye huruma, mwenye kuwahurumia zaidi wale wenye kuwarehemu wenzao. Arhamur rahimin, au mwenye kuwahurumia zaidi kuliko wale wenye kuwahurumia wenzao. Anawahurumia wote Allah subhanahu wa ta'ala, na huruma yake na rahma yake ni kubwa subhanahu. Wa mutadhamminun aidha, na jina hilo lenye kukusanya vile vile lirahmati alwasi'a, rahma pana, allati ambayo qala Allahu anha, amesema Allah subhanahu kuhusu rahma hiyo aliposema wa rahmati wasi'at kulla shay, na rahma yangu imekienea kila kitu. Wa rahmati, na rahma yangu, wasi'at kulla shay'in, imekienea kila kitu. Kila kitu kimeingiliwa na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila kuangalia huyu ni kafiri au huyu Muislamu, huyu ni mwema au huyu ni muovu, huyu ni dhalim au huyu ni mwadilifu, huyu ni mkubwa au huyu ni mdogo, huyu ni mnyonge au huyu ana nguvu. Haangalii Allah. Maadamu wewe uko katika huu ulimwengu wapumua kwa pumzi yake, ile ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wapata starehe, walala, waamka, zote hizo ni rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lao angetaka angeiondosha rahma yake kwako, ungeyeyuka mara moja, singekuweko. Bali dua ya malaika anasema waqala an duai almalaikati lilmu'minin, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu dua ya wa malaika, dua ya malaika kuwaombea waumini. Malaika siku zote wao katika kuomba wanawaombea waumini, rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ewe Mola wetu wewe umekienea kila kitu kwa rahma na kwa ilmu. Kwa rahma yake ni pana, imekienea kila kitu. Falyuadhin almuadhin baada aladhan wasil insha Allah. Naam. Wa waqala an du'a almalaikati lilmu'minin, na amesema Allah kuhusu dua ya malaika au maombi ya malaika kuwaombea waumini, rabbana, ewe Mola wetu, wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, umekienea kila kitu kwa rahma na kwa ilmu. Walhusnu fi asma'illahi ta'ala, na uzuri katika majina ya Allah aliyekuwa ametukuka, yakunu bi'tibari kulli ismin ala infiradihi, inakuwa kwa kulizingatia kila jina kwa upweke wake, kwa kupwekeka kwake. Kila jina ukilitazama kwa upweke wake lina uzuri ndani yake. Wayakunu, na pia uzuri unapatikana unakuwa bi'tibari jam'ihi ila ghairihi, kwa kulikusanya kwake jina hilo kwenye jina jingine, yakiungana mawili pia kuna uzuri ndani yake. Lakini fayahsul bijam'i lismi ila al-akhar, kunapatikana kwa kukusanya jina moja kwenye jina jingine, kamalun fawqa kamali, ukamilifu juu ya ukamilifu. Kisha tutulia mfano katika ile hadithi la Allahu arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha, hadithi ile kama tulivyoeleza, wakati wa vita mama mmoja alimpoteza mtoto wake, akawa anamtafuta. Alipompata alimpata katikati ya mateka, watu waliotekwa wale. Alipomuona akaenda akamkumbatia, akamnyonyesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza masahaba, atarauna anna hadhihi tulqi waladaha fi nnar, hivi mnadhani, hivi mnaona kwamba mwanamke huyu ataweza kumtia mtoto wake katika moto, yani akamchome kwenye moto? Yani hivi alivyomkumbatia mwanawe na kuonyesha rahma na huruma alionayo kwake. Qalu la, wakasema hapana. Qala lallahu arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, si Allah, hakika Allah ni mwenye huruma zaidi kwa waja wake kuliko mwanamke huyu anavyomhurumia mtoto wake. Lakini pia kuna hadithi nyingine imekuja Inna Allah khalaqa yawma khalaqa as-samawati wal arda mi'ata rahma, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameumba siku aliumba mbingu na ardhi, ameziumba rahma 100. Kullu rahmatin tibaqa ma baina as-samai wal ard, kila rahma moja ni yenye kujaza, ni ujao wa mbingu na ardhi. Faja'ala minha fi al-ardi rahma, akajalia katika rehma hizo, faja'ala minha, akajalia akaweka katika hizo rehma zake 100, minha akaweka fil ardi, katika ardhi rahmatan, rahma moja tu. Fabiha ta'tifu alwalidatu ala waladiha, na kwa rahma hiyo ndio pale mzazi mama anamhurumia mwanawe. Walwahshu wattairu ba'dhuha ala ba'd, wanyama pori ndege wakawa wanahurumiana wenyewe kwa wenyewe. Faidha kana yawm alqiyama akmalaha bihadhihi rahma, Allah subhanahu wa ta'ala ikifika siku ya kiyama ataikamilisha rahma yake Allah pamoja na rehma hizi, tabaki rehma zake 100 iko nazo pale. Ana huruma zaidi kwa waja wake, lakini pamoja na kuwa ni Arrahim, lakini ni shadidul iqab. Allahu akbar. Haya, kwa hiyo majina, jina la Allah subhanahu wa ta'ala likiwa liko peke yake lina uzuri kimaana yake na kila kitu chake, na linapounganishwa jina moja na jingine uzuri unakuwa zaidi. Mithalu dhalik, mfano wa hilo, Al-Azizu Al-Hakim, ni majina haya mawili, Al-Azizu Al-Hakim, Ar-Rahmanu Rahim, Al-Ghafuru Rahim. Majina ya Allah yanaunganishwa pamoja, yakishakuwa hivyo uzuri wake ni mkubwa zaidi. Fa inna Allah ta'ala yajma'u bainahuma fil Qur'ani kathira, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anayakusanya hayo majina mawili Al-Azizu Al-Hakim katika Qur'ani mara nyingi, kwa wingi anakusanya, kama vile As-Sami'u Al-Basir vile anavyokusanya Allah subhanahu wa ta'ala, As-Sami'u Al-Basir, As-Sami'u Al-Basir. Fayakunu kullu minhuma dalan ala al-kamal al-khas alladhi yaqtadihi, linakuwa kila moja katika majina hayo mawili ni lenye kufahamisha ukamilifu maalum ambao unahukumia vile ambavyo jina hilo linahukumilia. Fayakunu kullu minhuma, linakuwa kila jina moja katika hao mawili Al-Aziz na Al-Hakim, kila moja dalan ala al-kamal al-khas, lenye kufahamisha ukamilifu maalum khas alladhi yaqtadihi, ambao ukamilifu ambao unahukumilia. Wa huwa al-izzatu fil aziz, nayo ni ule ni ile izza inayopatikana katika neno al-aziz. Izza ni ushindi, tutataja katika maana zake neno al-izza tutataja hapo insha Allah. Nayo ni izza katika aziz. Wal hukmu wal hikma fi al-hakim, na vile vile inapatikana hikma, hukmu yani kuhukumu, na hikma, vitu viwili tofauti. Hukmu kuhukumu watu, na alhikma, hikma, busara, wisdom, sio ni busara ile inapatikana. Hikma pia inapatikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fi alhakim, ambayo inapatikana katika neno alhakim. Waljamu bainahuma, na kukusanya baina yao, baina ya aziz na hakim, dalun ala kamalin akhar, ni kwenye kufahamisha juu ya ukamilifu mwingine. Wa huwa anna izzatahu ta'ala, nayo ukamilifu mwingine, nao huo ukamilifu mwingine ni kwamba ile izza yake, kushinda kwake, nguvu zake zile Allah subhanahu wa ta'ala, maqrunatun bil hikma, ile izza ni imeambatanishwa, ni yenye kuambatanishwa na hikma. Si izza tu kwamba ana nguvu na pia pamoja na hizo nguvu na ushindi alionao ana hikma. Fa izzatuhu la taqtadi dhulman wa jawra, kwa hiyo ile izza yake haipelekei dhulma na jauri. Jauri ni kutokufanya uadilifu. Si mulukul ardhi, wafalme wa ardhini wakubwa wanapokuwa wana nguvu Wanakuwa na jeuri fulani na dhulma waweza kufanya. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa yeye ni Al-Azizul Hakim, zile nguvu alizokuwa nazo na ushindi aliokuwa nao, kwa kuwa ni Al-Hakim, hii izza yake haimpelekei kumdhulumu yoyote, hamdhulumu yoyote, wala hamnyimi uadilifu yoyote, wasua fi'l, wala halipelekei kwenye kitendo kibaya. Kama kad yakunu min a'izzai al-makhluqin, kama vile ambavyo huenda ikapatikana katika wale mabwana wakubwa, wale wenye nguvu katika viumbe. Kiumbe kishakuwa na nguvu, anakuwa na kibri, anakuwa na dhulma na vitendo vibaya kwa watu. Fa innal aziza minhum, kwa sababu al-aziz aliyemtukufu aliye na nguvu katika hao viumbe, kad ta'khudhuhu al-izzatu bil-ithmi, huenda ile izza ikampelekea kwenye madhambi. Qad ta'khudhuhu al-izzatu bil-ithm, huenda ikamchukua yeye ile izza kumpeleka katika dhambi. Fayadhlim, akafanya dhulma, wayajuru, na akaacha kufanya uadilifu, wayusiu tasarruf, na akafanya vibaya matumizi, yani tasarufu yake, vile vitendo vyake akavifanya vibaya. Wakadhalika hukmuhu ta'ala, na kama hivyo hukumu yake, wa hikmatuhu, na hikma yake maqrunani bilizzi alkamil, ni zenye kukutanishwa na izza, zenye kuambatanishwa na izzi na utukufu na ushindi uliokamilika. Bikhilafi hukmi almakhluq, kinyume na hukmu ya kiumbe, wa hikmatihi, na hikma yake, fa innahuma ya'tarihima adh-dhull, kwa sababu vitu hivyo viwili vinaingiliwa na udhalili. Mwanadamu anaweza kuwa na hekima nyingi, busara, ha? Lakini dhalili. Akatoa rai yake pale, amekusanyika, wewe wasemaje? Kuna bwana mmoja mkubwa hapo ndio mwenye mamlaka yote, hana hikma, lakini yeye ndio mwenye hikma huyu, halete ushauri wako. Akatoa ushauri wa maana kabisa na hikma. Alafu yule mwenye nguvu amwambia, tumekusikia, lakini utabaki na ushauri wako, sisi hatutaki kitu, taki na hawezi kufanya kitu. Haya bwana, lakini mimi nilikuwa naona kwamba toa ushauri wako kijinga hapa, kama alivyoambiwa yule mmoja katika al-Ahabishi alikuja kutoa ushauri kwa Makureishi, kwamba wewe bedui, kaa pembeni, la ilma laka bil harb, huna ujuzi wote wa vita, kaa chini. Na ikatoa ushauri mzuri pale, tumesoma katika sira. Kwa sababu gani? Yeye ana hikma lakini hana izza. Sawa. Haya. Kwa hiyo kwa mwanadamu hivyo vitu viwili vinaweza vikasababisha kimoja katika hivyo kinaweza kuingiliwa na upungufu kwa kukosekana kingine. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni Al-Aziz, na neno Al-Aziz lina maana tatu. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala amezitaja hizo. Tukisema Al-Aziz kwa maana la yanalu ahadun bisu, la yanaluhu ahadun bisu, hakuna mtu yeyote anayeweza kumfikia kukumfanyia ubaya, kwamba ngoja leo nitamkomesha Allah, nitamfanyia jambo baya hata nisahau. Utakalolifanya litakudhuru mwenyewe. Kwa hiyo la yanaluhu ahadun bisu, kwa hiyo ni Al-Aziz. Kadhalika Al-Aziz ina maana Al-Qawi, mwenye nguvu. Kadhalika Al-Aziz bi maana Al-Ghalib, Al-Ghalib mwenye kushinda, si mwenye nguvu tu, pia ni mshindi. Manake mtu anaweza na maguvu mengi alafu akashindwa, kama vile tembo, kama nguvu mengi mara kauliwa, kashindwa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala al-Qawi, tena al-Ghalib, wala yanaluhu ahadun bisu. Zote hizi ni maana tatu za neno Al-Aziz. Ndio maana akasema Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika nunia yake, wa huwa al-Aziz falan yurama janabuhu anna yuramu janabu dhi-sultani wa huwa al-Aziz al-Qahir al-Ghallab lam yaghlibuhu shay'un hadhihi sifatani. Wa huwa al-Aziz falan yurama janabuhu, yeye ndiye Al-Aziz, hawezi kufikiwa, hawezi kuguswa katika upande wake. Anna yuram, atagusiwa vipi Allah, atasibiwa vipi?
Anna yuramu janabu dhi sultani, utaguswa vipi, utasibiwa vipi upande wa aliye na ufalme. Wa huwa al-azizu al-qahir, na yeye ndiye al-aziz mwenye kushinda kuwateza nguvu waja, al-ghallab mwenye kushinda. Lam yaghlibuhu shay'un, hadhihi sifatani, hakija mshinda kitu chochote, na hizi ndio sifa mbili. Na akasema katika sifa ya tatu, wa huwa al-azizu biquwwatin wa hiya wasfuhu, wa huwa al-azizu biquwwatin, na yeye ni al-aziz kwa nguvu, hiya wasfuhu, huo ndio wasfu wake. Fal'izzu hinaidhin thalathu maani, kwa hiyo izzi katika wakati huo itakuwa na maana tatu. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika Nunia ameleta maneno hayo, Wa huwa al-azizu falan yurama janabuhu anna yuramu janabu dhi sultani wa huwa al-azizu al-qahiru al-ghallab lam yaghlibuhu shay'un hadhihi sifatani wa huwa al-azizu biquwwatin hiya wasfuhu fal'izzu hina'idhin thalathu maani. Naam, tumemaliza hapo. Kwa insha Allah katika darasa nyingine itakayokuja tutakuja kusoma alqaidatu thaniya, asmaullah ta'ala a'lamun wa awsaf. Asmaullah ta'ala a'lamun wa awsaf. والعلم عرفه ابن مالك اسم يعين المسمى مطلقا علمه كجعفر وخرنقة. 25 ليلة 25 من شهر صفر 44 و400 بعد الألف من الهجرة النبوية.